Moja za mbili za Kunguge TV tunakutana na Daddy Boy huyu hapa mzongo, inakuwaje?
Kama kaa bro, fresh sana mwana.
Fresh. Harakati tunasemaje?
Alhamdulillah bro, Mungu anabariki, kila kitu kinaenda fresh.
Au sio?
Yeah.
By the way, tamani kuna kujua kutoka kwako experience ya kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Umefanya kazi kwa muda mrefu kidogo. Ugumu upi ambao waga sometimes unatokea kwenye kazi kama hizo na wasanii tofauti tofauti?
Ugumu unakuwepo, lakini sina maana kwamba huo ugumu unakuwa hauko kwenye kila mahali, si ndio? Especially kwenye kazi unakuta tunachukua muda mwingi kuwa na artist karibu, tunaona changamoto zao na vile vile changamoto nazo pia tunazikabili kama pia yani kama wanafamilia, si ndio? Kwa hiyo changamoto ni nyingi, siwezi kuzizungumzia baadhi, umeona? Yani lakini ni nyingi mno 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 bro. Yeah, especially unakuta kwenye stage hata kama mara 10 nafika.
Da hii
Dai.
noma sana.
Bro, sasa pia tunakuwa tuko karibu pia na wasanii, tunakuwa treatment zao, tunapatana, maisha yanaenda fresh bro.
Kwa mfano sasa hivi msanii anakuja anataka Daddy Boy atengeneze zile choreography kwa ajili ya challenge zake, si ndio? Inamkosti shilingi ngapi?
Pesa mingi, lakini nadhani hatushindwani. Tukija tukinegotiate, kwa sababu mimi pia na manager anaitwa Kenzo, tunaweza tukapata update kutoka kwake na tukapata more info na tukapata kufanya kazi kwa usawa kabisa.
Hapo kwenye manager hapo. Kuna watu wanakuwa na notion kwamba ukishasikia mtu bwana na dancer au maybe mtangazaji au mtu yeyote ana manager, kuna ile like ah, huyu jamaa mbona kama yupo serious sana. Yani umuhimu wa manager, waambie watu sasa hivi ili wajue umuhimu wa manager kwa mtu maarufu kama wewe inamsaidia kwa nafasi gani?
Cha kwanza inanisaidia ya kwende kufuatilia vitu vyangu baadhi ambavyo sometimes nakuwa niko na nimekumbwa, umeona, na kazi, kwa hiyo nakuwa nafuatilia. Cha pili, mimi sio mtu wa kufahamu kila kitu, si ndio? Kwa hiyo nawapaga watu principle au nafasi ya kunipa mawazo. Kwa manager anachukua hiyo nafasi kama mtu fulani wa mawazo na nini na kunishauri vitu kadhaa na kufix vitu kadhaa. And cha tatu pia ufanyaji kazi. Ufanyaji kazi wake, chapakazi wake, kwa sababu mimi siwezi tuseme kama leo natengeneza choreography au kwenye event kubwa kama hii aende au nitoke niende pale kwenye desktop ya DJ nika umeona yeah, ina brand.
Nenda brand kidogo.
Kwa hiyo manager anatoka anaenda na clear hivyo vitu, kila kitu kitakuwa fresh.
Nilisikia kwamba Wanaman sasa hivi pia wewe umeshaanza kuingia studio kwa ajili ya kupika magoma nini. Hii imekaaje mzee?
Magoma yapo. Bwana, magoma yapo.
Yanatoka lini?
Inshallah, kwa sababu ni project endelevu. Umeona? Ni project endelevu na inshallah Mwenyezi Mungu anazidi kubariki kwenye namna moja ama nyingine, kwa sababu still we grinding, you know bro. Na inahitaji nipate more info, nipate update nyingi na mawazo mengi kutoka kwa wakubwa wangu ambao wamenitangulia, umeona, especially kina uncle kama unavyomuona na watu wengine na hata my brothers. Kwa hiyo opportunity ipo, lakini stock zipo. Mimi na kama ngoma kama 20 ndani tayari.
Niliambiwa kuna album kabisa ya Wanaman Gang inakuja.
Yani noma bro.
Papi nenda ndani.
Papi bwana ni hyper bwana.
Ah, nimemuona juzi kati Benjamin
Yeah bro, kwa yoyote mwenye harusi, mwenye event, mwenye birthday, mwenye nini, amtafute Papi SK, Papi_SK1, TikTok pale, anaweza hizo shughuli.
Mama Shavu sasa. Kwa hiyo utakuwa ni mwendelezo kwamba licha kwamba hata kama anko hayupo basi mna Wanamani mna perform, mnaua, mna show, mna vimeo vyenu fresh.
Kama kawaida, yeah, kama kawaida. Hata kama anko yupo, hata kama asipokuwepo, ni kama kawaida. Opportunity ya Wanaman kufanya kila kitu. Sina maana kwamba tunaweza kufanya vitu ambavyo haviko katika jamii. Hapana. Wanaman ni familia, Wanaman ni brand, Wanaman inakuzisha kipaji, right? Kwa hiyo una uwezo, una ruksa ya kufanya kitu chochote vizuri kwa usahihi na tukakupokea na kila kitu kikaenda sawa.
Daddy Boy, mimi nakushukuru sana mzee.
Karibu sana bro.
Big time bro.